Majaji dhaifu ni pamoja na mahakimu dhaifu, Mheshimiwa Jaji, Mheshimiwa Hakimu. Kuto ku enforce your own orders kunaniweka mimi mahabusu. Leo siku 112 na wanataka ziendelee kuongezeka. Ni kwa sababu ya udhaifu wa mahakama hii, ni kwa sababu ya mahakama hii kuwakubalia kila kitu regardless of your orders. Nilikueleza nilipo cite kesi ya Yahaya Upanga, Mheshimiwa marehemu Jaji Korosso alisema mahakama zisije zikajiruhusu kuendeshwa na mawakili wa serikali. I'm afraid to say, Your Honor, you have allowed your court to be misused by these government lawyers. Na hii sio sawasawa. Sasa Mheshimiwa, mimi nitarudia kwenye sheria. Sheria inasema nini? Sheria inasema nini? Mimi nitakwambia sheria ili wakubalie tena kama ambavyo imekuwa. Sheria inasema nini? Kwa maneno yao wenyewe wamekamilisha ushahidi a long time ago. Kwa maneno yao wenyewe walishapeleka faili kwa DPP a long time ago. Kwa maneno yao wenyewe faili lilishasomwa a long time ago. Kwa maneno yao wenyewe walishamwandikia legal opinion the Director of Public Prosecutions a long time ago. Kama hayo yamekamilika, sheria inasema kitu gani kifanyike? Sheria inasema kitu gani kifanyike? Wakishakamilisha yale ambayo wamesema wamekamilisha, kitu gani sheria inasema kifanyike? Kifungu cha 262(6 cha sheria ya mwenendo wa jinai marejeo ya 2023, where the Director of Public Prosecutions or that other officer, after studying the police case file and the statements of the intended witnesses, decides that the evidence available on the case or the case as such warrants putting the suspect on trial, he shall draw up or cause to be drawn up an information in accordance with the law, and when signed by him, submitted together with 3 copies of each of the statements of witnesses sent to him under subsection, including any document containing the substance of the evidence of any witness who has not made a written statement. Yakisha kamilika hayo ambayo wanasema yamekamilika, wanatengeneza taarifa, wanakusanya maelezo ya mashahidi, nakala tatu tatu, wanapeleka High Court, wanapeleka Mahakama Kuu. Hawaji mahakamani kwako mheshimiwa kuja kukuomba another adjournment. Hawaji kukuomba ahirisho lingine.
Wanakuja kusoma maelezo ya komito kama ulivyowaamuru tarehe 15 iliyopita, kama ulivyotuamuru wote. Ulituambia tuje tumejiandaa. Mimi nimekuja nimejiandaa, nina statement ya kurasa 102 za maelezo yangu kwa mambo yao. Nimejiandaa kama ulivyoamuru. Wao wanakuja kukuambia ahirisho, ahirisho, ili wakubalie kama ambavyo umewakubalia siku zote. There is collusion. I charge collusion ya mahakama kwa huu mchezo. Kama hakuna collusion, wakatalie for once. Kama hakuna njama za kuendelea kuniweka mahabusu ili wapange mambo yao ya uchaguzi, wakatalie for once. Thibitisha kwamba mahakama yako iko huru. Thibitisha kwamba mahakama yako haiendeshwi na mawakili wa serikali. Prove it for once. Naambiwa mheshimiwa, wameomba kuficha mashahidi, kuficha mashahidi.
Kuficha mashahidi, tumeomba kulinda mashahidi, witness protection, Kiswahili chake kulinda. Atumie neno yale tunayoyatumia, hatuwafichi sisi uvunguni au wapi, tunalinda mashahidi.
Mheshimiwa, bahati nzuri nimepata nakala ya zile kanuni zinazoitwa kanuni za ulinzi wa mashahidi ambazo sehemu ya maahirisho mengi ya ilikuwa wanamsubiri Jaji Mkuu Masaju azitengeneze. Ninazo hizo kanuni hizo, hata uzipambe namna gani, hata uziite mapambo namna gani, effect yake ni kuficha mashahidi. Hatutawaona sisi kwa sababu watakuwa nyuma hilo box, na wala wewe hutawaona. Ndivyo zinavyosema hizo kanuni. Wataficha majina yao, wataficha their whereabouts, anwani zao, wataficha kila kitu kinachowahusu. Wanaziita kanuni za kulinda mashahidi, ni maneno matamu kuficha rottenness. Those kanuni ni rotten. They are intended. Zinaturudisha nyuma mheshimiwa, na siku tukirudi kwenye komito hapa nitakwambia tunarudishwa kwenye kitu kilikuwa kinaitwa Star Chamber Courts za Waingereza